UWT Sophia Simba, huku kikimpa onyo kali balozi wa Tanzania nchini Brazil Dr. Emmanuel Nchimbi na kumsamehe mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dodoma Alhaj Adam Kibisa. Kwa hayo na mengine mengi, fuatana nasi katika taarifa hii ya habari, lakini kwanza tupate muktasari wake.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. John Pombe Joseph Magufuli afungua kikao cha halmashauri kuu ya chama hicho mjini Dodoma. Zaidi ya nyumba 225 zilizopo pembezoni mwa reli inayopitia eneo la Buguruni jijini Dar es Salaam zabomolewa. Kwa habari za biashara na uchumi, kukosekana kwa elimu na mitaji ya kuendesha shughuli za kibiashara kwa wajasiriamali kumetajwa kwa sababu ya kutengeneza bidhaa zisizo na ubora. Katika habari za kimataifa, waathirika 1600 wa tufani lililokumba nchi ya Madagaskar wapewa makazi ya muda katika ukumbi wa kufanyia mazoezi ya viungo. Na katika michezo na burudani, shirikisho la mchezo wa riadha nchini la kusudia kuyaboresha mashindano ya riadha ya Tulia Marathon ili washiriki wake waweze kuwa na sifa ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Na kimataifa, UEFA yafungua kesi dhidi ya klabu ya FC Barcelona baada ya mashabiki wake kuingia uwanjani kwenye mechi ya marudiano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya PSG.
Na mtazamaji, naitwa Lea Kalokaza nitakayekuletea habari za kitaifa, habari za biashara na uchumi, habari za kimataifa na habari za michezo na burudani. Tuanze na habari za kitaifa. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. John Pombe Magufuli amefungua kikao cha halmashauri kuu ya chama hicho ikiwa ni maandalizi ya mwisho kuelekea mkutano mkuu maalum wa taifa wa chama utakaofanyika Machi 12 mwaka huu mkoani Dodoma. Mwenyekiti huyo ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika ufunguzi wake amewataka wanachama wa CCM kukubaliana na mabadiliko yatakayojitokeza katika mkutano huo ambayo yanatarajiwa kuibadili katiba ya chama hicho. Joyce Mwakaringa kutoka Dodoma ameandaa taarifa ifuatayo.
Nataka nilizungumza hili kwa uwazi kwamba makatibu wa CCM ni waajiriwa. Anayetaka lazima awepo humu akagombea wenyekiti. Ninataka nilizungumze hili ndugu zangu kwa uwazi ili kusudi tukubali mabadiliko tunayoyataka. Wako wengine wanazungumza wajumbe wa NEC wa wilaya wale ni lazima wawepo. Kwenye taarifa za wale waliogombea ubunge 85 waligombea wajumbe wa NEC. Na saa nyingine tunazovisha juhudi zinazotakiwa kufanywa kwenye majimbo na wabunge. Mbunge yuko huku anatetea, mjumbe wa NEC anazunguka kila mahali. Sinafuu ukae usubiri ugombee tu.
Awali katibu mkuu wa chama hicho Abdulrahman Kinana amemkaribisha mwenyekiti huyo.
Nitamke kwamba wajumbe wanaotakiwa kuhudhuria humu ndani baada ya wengine kuteuliwa kwenye nafasi mbalimbali za serikali ni 382. Walioko humu ndani ni 376. Kwa hiyo quorum imetimu.
Kufunguliwa kwa kikao hiki ni ishara tosha kwamba sasa maandalizi ya mkutano mkuu maalum wa taifa wa CCM yamekamilika, ambao ni maalum kwa ajili ya kufanya mabadiliko ya katiba ya chama hicho ya mwaka 1977. Na hapa ni nje ya ukumbi kunazuka tafrani na Star TV na linasa tukio hilo moja kwa moja. Ni baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakipokea kipigo kutoka kwa makada wa Chama cha Mapinduzi baada ya kukatiza barabara iliyoko pembezoni mwa lango la ofisi ya makao makuu ya CCM wakiwa na gari pickup lenye namba za usajili T152 CDA mali ya chama hicho wakati kikao hicho kikiendelea.
Wanachama waliokuwa ndani ya gari hilo ni pamoja na Steven Masawe ambaye ni dereva wa gari na mbunge wa viti maalum kupitia Chadema Mheshimiwa Konti Yusuf Magala.
Wakati wanatokea barabara ya sita wakapiga kona kuingia barabara inayo one way opposite na jengo la CCM katikati. Walipofika kuna mtu alitokea akawa amesimisha gari kwamba irudi nyuma, lakini ikaonekana katika maelewano sio kuelewana vizuri, ikaonekana dereva akawa anaendelea kuja mbele, ambaye ni Masawe ndio alikuwa anaendesha.
Kwa sababu wao wakiwa wana mambo yao wanayafanya. Hatujawahi kuona gari la CCM likaingia kwenye mkutano wao. Huwa hatufanyi hivyo.
Sasa kilichoendelea ni kwamba wakati wanaambiwa waondoke, kuna kijana ndiye alikuwa na nondo. Kitendo kile cha kuwa na nondo anatoa anawala si watu, ni ishiria vyu kwamba pale kama amekuja kutia fujo.
Baadhi ya askari wa jeshi la polisi ambao wako hapa wakiimarisha ulinzi baada ya kutokea tafrani hapa kufuatia mmoja wa watu ambao wanadaiwa ni kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuvuka katikati wakati kikao cha CCM kikiendelea ndani na kupita na gari likiwa na bendera, hivyo kusababisha tafrani ambayo limesababisha baadhi ya watu kumpatia kipigo na kumwondoa katika eneo hili. Joyce Mwakalinga, Star TV, Dodoma.
Asante Joyce Mwakalinga kwa taarifa hiyo. Na wakati huo huo, Chama cha Mapinduzi CCM kimewatimua katika wanachama vigogo wake akiwemo mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake ya chama hicho UWT Sofia Simba, huku kikimpa onyo kali balozi wa Tanzania nchini Brazil Dr. Emmanuel Nchimbi na kumsamehe mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dodoma Alhaji Adam Kibisa. Vigogo hao watatu inakumbukwa katika vikao vya kumpata mgombea urais mwaka 2015 walijitokeza hadharani na kupinga maamuzi ya kamati kuu ya chama hicho kwa majina matano yaliyopendekezwa kuendelea na mchakato. Uamuzi huo umefikiwa katika kikao cha halmashauri kuu wa taifa ya Chama cha Mapinduzi NEC na kutangazwa mbele ya waandishi wa habari mjini Dodoma na katibu wa uenezi na itikadi taifa wa CCM Humphrey Polepole.
Ni ndugu Jessica Msambatavangu, huyu amekuwa mwenyekiti wa mkoa wa Iringa. Mbili ni ndugu Erasto Izengo Kwilasa, huyu amekuwa mwenyekiti wa mkoa wa Shinyanga. Kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi kwa sauti moja kimeazimia kumfukuza wanachama. Tatu ni ndugu Ramadhani Rashidi Madabida, amekuwa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Namba nne ni ndugu Christopher Sanya, huyu amekuwa mwenyekiti wa mkoa wa Mara.
Mtazamaji, hayo ndiyo yaliyojili huko Dodoma, na kikao hicho kimewatimua ndani ya wanachama wenye viti wa CCM wa mikoa minne, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa NEC na wenye viti wa CCM wa wilaya, huku wengine wakipewa makalipio makali na maonyo. Tukiwa bado katika uga wa siasa, mtazamaji, kufuatia kuwepo kwa tuhuma kwa baadhi ya viongozi kuwa na vyeti feki, mwenyekiti wa taifa wa NCCR Mageuzi James Mbatia amesema kuwa suala la kuhakiki vyeti lisiwe kwa watumishi wa umma pekee bali lifanywe kwa viongozi wote wakiwemo wabunge. Amesema huu ni muda mwafaka kwa rais kuchukua hatua dhidi ya serikali yake kuhakiki vyeti vyao ili kuwaonyesha Watanzania sifa zao. Tupate taarifa zaidi.
Mbatia anatoa tamko hilo jijini Dar es Salaam katika kikao cha Halmashauri Kuu Taifa, ambapo pamoja na mambo mengine amesema kiongozi ni kioo cha jamii, hivyo wanapaswa kuwa waadilifu na wazalendo kwa kusema ukweli.
Lakini vyeti visiwe vya watumishi wa umma tu, hata na sisi wabunge tuhakikiwe vyeti vyetu sote, ili tuonyeshe kwamba uhalali wetu wa kuwa viongozi wa umma uko wapi. Wakuu wa mikoa wote wahakikiwe vyeti vyao, wakuu wa wilaya wote wahakikiwe vyeti vyao. Mkuki usiwe mchungu kwa binadamu, lakini mtamu kwa nguruwe. La hasha, hapana. Sheria ni msumeno, inakata pande zote. Tuhakikiwe. Tunaogopa nini?
Katika hatua nyingine, Mbatia akazungumzia suala la elimu na kusema kuwa Tanzania bado ina mgogoro mkubwa katika mfumo wa elimu rasmi na kuongeza kuwa serikali imeshindwa kuwa na matekelezo thabiti kwenye sera ya elimu.
Tuishinikiza serikali, tuishawishi jamii ili tuwe na kamisheni ya elimu ambayo inajitegemea, iliyo huru ya kusimamia mambo yake, na sio leo hii Watanzania walivyo Hollywood kadhalika.
Leo hii shuhudia walimu walivyo na mgogoro, walimu wanasononeka, walimu hawana maslahi yao, walimu hawana unajua, unaweza ukasema unajenga miundombinu, unajenga barabara, unanunua ndege, unanunua meli, lakini kama mwanadamu huyu hajaridhika, hana utulivu wa ndani, hajashiba, hana fikra sahihi, unajidanganya. Hata Mwalimu Nyerere alisema maendeleo sio majengo, sio barabara, maendeleo ni watu. Na utazungumza maendeleo ni watu endapo utu wa mwanadamu unapewa kipaumbele kuliko kitu kingine chochote.
Kwa upande mwingine, Mbatia pamoja na hayo akazungumzia juu ya afya yake.
Kwenye podium hapa afya yangu inaimarika vizuri, na inshallah wiki mbili tatu zijazo Mwenyezi Mungu atanijalia ndani ya bunge la bajeti tutashiriki wote, na sauti ya wanavunjo itasikika ndani ya bunge. Na wanavunjo nilikuwa mbunge wao karibu miezi miwili mitatu hivi, sijawafanyia ya kutosha. Ninawahakikishia nitaendelea kuwatumikia kwa moyo wa uadilifu.
Jumla ya wajumbe 74 wameshiriki katika kikao hicho cha halmashauri kuu taifa, ambapo sasa kinatarajia kutoka na maazimio yatakayotoa mwelekeo wa chama hicho katika fikra mpya. Winifrida Ndunguru, Star TV, Dar.
Zaidi ya nyumba 225 zilizopo pembezoni mwa reli iliyopita eneo la Buguruni jijini Dar es Salaam zimebomolewa mapema Machi 11 mwaka huu kutokana na kuwepo ndani ya mita 30 kutoka usawa wa reli hiyo. Zoezi hilo limeanza alfajiri ya kuamkia leo, huku wakazi wa maeneo hayo wakilalamikia kushtukizwa na ubomoaji huo. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Nurdin Kabwanga.
Hili ndilo zoezi lililoanza alfajiri ya kuamkia Jumamosi, Machi 11, ambapo nyumba zaidi ya 225 zimekumbwa na bomoa bomoa hii. Wakazi wanasema taarifa iliyokuja mwaka jana iliwataka kubomoa ndani ya mita 15 kutoka usawa wa reli, jambo lililolifanikisha kwa kubomoa wenyewe bila nguvu ya dola, lakini wanashangazwa kwa kushtukizwa na ubomoaji huu wa leo.
Sio mbaya, umenielewa? Sasa ingekuwa taarifa, alafu wanatupa muda, jamani, ye mwisho tarehe fulani. Sasa hata sisi wapangaji tungekuwa tumeshajiandaa, umeona, kutafuta vyumba. Sasa hivi kama boma litakwenda wapi?
Wamekuja ya kwanza na taarifa, wamekuja ya pili wametokea huku bila taarifa yoyote, na mtu ukisogea ukiuliza unaambiwa sogea pembeni, tena unasukumwa, huna haki hata kuongea, na hamna mwandishi wa habari wala TV.
Aidha, wakazi wa Buguruni Relini wameiomba serikali kufanya fidia ya mali zao, kwani eneo walilobomolewa si eneo halali la hifadhi ya reli.
Kwa hiyo wamekuja na mitutu na nini bila notice yoyote. Kwa hiyo sisi tunachohitaji, tunahitaji mheshimiwa kama tulivyomchagua kwamba huyu ni kiongozi, manake alisema hapa kazi tu. Sasa na yeye ajue kwamba hapa ni kazi tu, atulipe na tujue kwamba tutaenda kuishi wapi.
Nirizika nazo, lakini hizo 15 zingine watulipe, tulijenga kwa pesa. Kwa hiyo hata wanapobomoa tunatakiwa kukarabati.
Mkuu wa operesheni hiyo anasema taarifa zilitolewa na kinachozungumzwa na wananchi hao sio cha kweli.
Si kwamba taarifa wakupewa, taarifa walipewa na serikali ishawatangazia muda mrefu sana kwamba wale wote wanaoishi kwenye hifadhi ya reli waondoke.
Lakini diwani wa kata ya Buguruni akapata nafasi ya kulizungumzia sakata hilo.
Uvamizi, taarifa za kidhuluma, kinachofanyika sio sahihi na sio halali, na wananchi hawa hawana taarifa ya ubomoaji ndani ya siku ya leo kwa mujibu wa taratibu za kisheria zilizokuwa za awali hapo.
Aidha, wananchi wamelalamikia zoezi hili kufanyika kwa upande mmoja wa reli ambapo kuna makazi ya watu, huku upande wa pili kwenye majengo ya wafanyabiashara wakubwa yakiachwa licha ya kuwa ndani ya mita 30. Swali ni je, zoezi hili la ubomoaji ni kwa makazi ya watu pekee?
Nyumba 157 ikiwemo shule ya msingi Muungano iliyopo katika manispaa ya Lindi mkoani Lindi zimezuliwa huku watu wanne wakijeruhiwa baada ya mvua iliyoambatana na upepo mkali kunyesha mkoani humo. Baadhi ya waathirika wa tukio hilo akiwemo diwani wa kata hiyo Said Mateva wamesema mvua hiyo imeleta maafa makubwa kwao ikiwemo chakula, nguo na magodoro kulowana na mvua. Taarifa zaidi ni mwanahabari wetu Josephine Kibiriti.
Mvua yenye upepo.
Mtazamaji, taarifa hiyo haijawa tayari, basi itakapokuwa tayari nitakuletea kwa uzuri zaidi. Tuendelee na taarifa nyingine. Polisi mkoani Kilimanjaro inawashikilia watu 46 kwa tuhuma za kujihusisha na biashara ya usafirishaji na uuzaji wa dawa za kulevya aina ya bangi na mirungi pamoja na pombe kali aina ya viroba. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro, kamishna mwandamizi msaidizi wa polisi Wilbrod Mutafungwa, katika taarifa yake kwa vyombo vya habari ameeleza kuwa baadhi ya watuhumiwa waliokamatwa katika operesheni ya kuzuia biashara ya pombe kali aina ya viroba na madawa ya kulevya wamekamatwa na katoni 1529 za pombe kali aina ya viroba, bangi misokoto 216 pamoja na kilogramu 64 za mirungi. Tupate taarifa zaidi na mwanahabari wetu Zefania Renatus.
Ni shehena ya pombe mbalimbali aina ya viroba iliyofungashwa kwenye mifuko ya plastiki zaidi ya katoni 680 ambayo imekamatwa na jeshi la polisi mkoani hapa ikiwa imehifadhiwa kwenye ghala la mmoja wa wafanyabiashara maarufu katika wilaya Hai mkoani Kilimanjaro. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro, Wilbrod Mutafungwa, amebainisha kuwa Machi 5 hadi 10 mwaka huu katika kamata kamata ya kuzuia biashara haramu ya madawa ya kulevya pamoja na pombe kali aina ya viroba, jeshi hilo limefanikiwa kuwatia mbaroni jumla ya watu 31 wakituhumiwa kujihusisha na biashara ya uuzaji wa pombe kali aina ya viroba wakiwa na jumla ya katoni 1529 katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kilimanjaro.
Tumekamata pombe za aina mbalimbali zilizofungashwa kwenye vifuko vya plastiki maarufu kama viroba, katoni 1529 na paketi 464. Pia tumekamata vifungashio, yaani paketi tupu 167. Kuhusu madawa ya kulevya, tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 12 wakiwa na bangi misokoto 216 na gramu 253, mirungi kilogramu 64 na gramu 810 na miche ya mirungi 1258.
Watuhumiwa wengine 12 wanahusishwa na biashara ya usafirishaji na uuzaji wa madawa ya kulevya aina ya mirungi pamoja na bangi, huku watu watatu wakihusishwa na tuhuma za kukutwa na silaha aina ya bastora kinyume cha sheria.
Tumefanikiwa kukamata silaha bastola tatu ambazo hizi kama askari wetu wasingezikamata pengine zingeweza kutumika katika kufanya vitendo vibaya vya kihalifu katika mkoa wa Kilimanjaro.
Mamlaka ya chakula na dawa nchini TFDA kanda ya kaskazini bado inasisitiza jamii kuachana biashara ya uuzaji na utumiaji wa pombe kali aina ya viroba.
Tushirikiane kutoa taarifa kwa vyombo husika, mamlaka ya chakula na dawa, polisi, TRA, pale ambapo tunaona utengenezaji, usambazwaji au matumizi ya pombe hii ambayo imepigwa marufuku, maarufu kama kiroba.
Watuhumiwa wote kwa pamoja watafikishwa mahakamani ili kujibu tuhuma zinazowakabili. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.
Nyumba 157 ikiwemo shule ya msingi Muungano iliyoko katika manispaa ya Lindi mkoani Lindi zimezuliwa huku watu wanne wakijeruhiwa baada ya mvua iliyoambatana na upepo mkali kunyesha mkoani humo. Josephine Kibiriti anaelezea kwa undani.
Mvua yenye upepo imesababisha kupata madhara baadhi ya majengo 157 kwa hesabu za awali. Bado wenye viti pamoja na watendaji wa mitaa wapo mitaani wakitaka kupata idadi kamili, lakini mpaka muda huu idadi ni 157 katika mitaa mitano. Mtaa mmoja bado haijaleta ripoti yake kwangu.
Upepo umekuja kwenye saa 11 mpaka saa 12. Upepo ulikuwa mkali sana hadi majumba kubomoa, vyakula vimeloa maji, unga umeloa maji, ila vyombo hivyo vipo salama.
Mvua iliyoambatana na upepo imeweza kuathiri jamii kama vile nyumba nyingi zimebomoka, miti mikubwa mikubwa imeanguka. Tunaomba wadau, wakazi, jamii mbalimbali pamoja na serikali iweze kuwaona hawa jamii wahanga wa tukio hili.
Kufuatia tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga amefika katika shule ya msingi Muungano na kujionea maafa yaliyojitokeza na kutoa agizo, huku mkuu wa shule hiyo Joyce Majumba akielezea madarasa yaliyopata maafa kutokana na mvua hiyo.
Lazima tutumie nguvu yoyote tutakayoweza kurejesha madarasa haya katika hali yake ya kawaida. Hatutafunga shule, bali wanafunzi wataendelea shuleni. Wale ambao madarasa yao yana unafuu wataendelea kusoma, na wale wengine walimu watawapangia namna ya kukaa hapa shuleni, lakini wataendelea kuja shuleni. Wito wangu mimi kwa wananchi, hasa wale waishio mabondeni, kama tulivyokuwa tunasema siku zote, watoke mabondeni kwa sababu mvua bado zinaendelea kunyesha, na mafuriko katika wilaya ya Lindi hayatokani tu na mvua zinazonyesha Lindi, hata zile zinazonyeshwa Ruangwa Nachingwea na Liwale, maji yanakuja huku na yanaweza kufurika wakati wowote.
Vyumba vilivyozuiliwa ni vyumba vinne ambacho ni chumba cha darasa la 4, chumba cha darasa la 5, chumba cha darasa la 2 na chumba cha darasa la 6. Vyumba viwili ambavyo havijazuiliwa ni chumba cha darasa la kwanza la 3. Msaada haraka unaohitaji ni bati na kenchi ili tuweze kuwezeka vyumba vyetu vya madarasa na watoto waendelee na masomo kama kawaida. Sambamba na hilo, nyumba moja ya mwalimu nayo imeathirika, kuta mbili zimedondoka na kusababisha mwalimu kukosa makazi.
Majeruhi wa tukio hilo wanapatiwa matibabu katika hospitali ya Nyangao iliyopo mkoani Lindi. Nikiripoti kutoka Lindi, Josephine Kibiriti, Star TV.
Asante Josephine Kibiriti kwa taarifa hiyo kutoka huko Lindi. Sasa turejee hapa jijini Mwanza ambapo halmashauri za wilaya 7 kati ya 8 za mkoa wa Mwanza zimeshindwa kufikia lengo la kukusanya mapato ya ndani katika kipindi cha robo tatu ya mwaka kinachoanzia mwezi Julai hadi Disemba mwaka 2016. Ukosefu wa mapato hayo katika kipindi cha robo ya tatu ya mwaka kumepelekea baadhi ya miradi kutekelezwa chini ya kiwango. Tupate taarifa kamili.
Mkoa wa Mwanza unaundwa na halmashauri 8 ambazo ni Ilemela, Nyamagana, Magu, Misungwi, Kwimba, Ukerewe, Sengerema pamoja na Buchosa. Katika halmashauri hizo, wilaya ya Misungwi pekee ndio imefanikiwa kuvuka lengo la makusanyo ya ndani kwa zaidi ya 100%. Baadhi ya halmashauri zilizoshindwa kufikia malengo zimedai hali hiyo imechangiwa na 30% ya makusanyo ya kodi za majengo kuanza kukusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Kwa mwaka wa fedha uliopita, halmashauri ya wilaya Ukerewe haikuweza kufikia malengo kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo baadhi ya vyanzo vya mapato ambavyo vilikuwa vimeainishwa kutoweza kukusanywa.
Fedha na maduhuli yanayotokana na ardhi ambayo yalikuwa kwenye bajeti yetu, takriban tulikuwa tunategemea kukusanya kama shilingi bilioni 69. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa bahati mbaya sana niseme kwamba Wizara ya Ardhi hawajaweza kuturudishia ile asilimia 30.
Taarifa za mwezi wa pili tumekusanya bilioni 1.7. Kwa tunaendelea, tunategemea katika mfumo huu wa vibali vya uvuvi na maeneo mengine tutaweza kwenda mbali zaidi.
Malalamiko ya wakurugenzi hayo yanapokelewa kwa hisia tofauti na naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angelina Mabula.
Sasa mnapozidi kusema kila kukicha 30%, sijui hata mnayemdanganya ni nani. Ina maana bunge la bajeti linapokaa, ile finance bill inapopitishwa, baadaye inakuja kuwa sheria inayotumika pale. Hivi wote huwa hatuoni, hatusikii? Kwa nini tuendelee kubeba kitu ambacho hakipo? Na mimi nimekuja ziara kanda ya Ziwa, nimelitolea ufafanuzi. Leo wakurugenzi mnasimama mnarudi kudai 30% ya wapi? Kama sio kutaka kufurahisha tu kikao na kutaka kufanya watu waone kweli hamkufikia kiwango kwa sababu wizara haijaleta 30%. Hakuna 30% na mna taarifa na ilipita kwenye vikao vya bunge.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella anayatupia lawama mabaraza ya ardhi kuanzia ngazi za vijiji mpaka wilaya.
Mabaraza ya ardhi ni chanzo kikubwa na mchangiaji mkubwa wa migogoro ya ardhi, haswa kwa wanyonge. Wenye uwezo, mabaraza ya ardhi ni kimbilio. Na nilichogundua, watu wenye uwezo akishataka kumdhulumu mnyonge anaenda kutengeneza kesi kwenye baraza la ardhi.
Katika kikao cha robo tatu ya mwaka wa fedha unaoishia Juni mwaka 2017, Halmashauri za mkoa wa Mwanza zimetakiwa kuongeza juhudi katika ukusanyaji wa mapato ya ndani ili kusaidia kufikisha huduma muhimu kwa jamii. Zawadi Bashemela, Star TV, Mwanza.
Mtazamaji, umewadia wasaa wa Jicho Letu Mikoani, na leo hii tupo mkoani Mwanza. Baki nasi.